Let's head to Kisumu now, where police have launched a manhunt for a man suspected to have killed a primary school teacher whose decomposing body was found inside her house. Kisumu County Commander Benson Maweu identified the suspect as Abdi Rashid from Mariakani or Mazeras in the coast. Neighbors of the Olalo Primary School are yet to come to terms with a mysterious death, though to have occurred on Thursday night. Neighbors were alarmed by a repulsive stench from a two-roomed house and the wailing of a one-year-old.
Pata habari zamani, mimi nimepata simu. Jamani. We, what happened?
Sasa kufika leo asubuhi harufu ilizidi. Ilizidi kabisa, hata ukikaa kwa nyumba huwezi kaa. Ikanibidi nikauliza, nikaita jirani yangu mwingine, nikamuuliza, "Unasikia hii harufu?" Akaniambia anasikia harufu lakini hajui inatokea za wapi. Then tukazidi kutafuta huyo penye harufu inajitokezea. Kuangalia hiyo mlango tukapata nzi zimejaa hapo kwa hiyo mlango yenye harufu ilikuwa inajitokezea. Ikanibidi nitafute landlord wetu, tukamuita akakuja. Kuangalia ndani amepata mama ameuliwa na amelala hapo.
Sijawahi sikia wakiwa na mavurugano yoyote juu most of the times wanatembeanga wakiwa wawili, huwezi kosa kama mtu mmoja ako peke yake. Hata wakiwa wakienda kuchota maji wataenda wawili, bwana anabeba vibuyu, mama pia anabeba yake, wanaleta maji. Hata kufua saa zingine wanasaidiana, saa zingine bwana anamsaidia kuosha mtoto. Like on Thursday daytime alikuwa anaosha mtoto hapo nje, mama akiosha vyombo, and then jioni wakaenda kwa center kutafuta sukari, mimi nilienda kutafuta chakula, wakarudi wakiwa pamoja. Sasa hiyo Thursday jioni ndio niliwaona wa mwisho.
Quite unfortunate there. We take a short break here on